Na mtazamaji, mapema leo hii kuliweza kuona habari ya kwamba katika mtihani ulioweza kufanyika wa kidato cha 4, matokeo rasmi ya KCSE mwaka 2023 yataweza kuachiwa rasmi, jambo ambalo liliweza kuibua maswali mengi katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, hasa kutokana na kile kilichoweza kujiri katika matokeo ya KCPE mwaka 2023, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akikosoa matokeo hayo. Ila kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kuchapishwa na kenyans.co.ke ziliweza kutangaza kwamba Baraza la Elimu linaloongozwa na Mheshimiwa Ezekiel Machogu liliweza kuweka wazi kwamba halitaweza kuachia matokeo hayo siku ya leo kama walivyoweza kutangaza hapo mbeleni. Chanzo kikuu cha kuzuia kutangazwa kwa matokeo hayo ni kutokana na jinsi ambavyo wazazi wa wanafunzi walioweza kufanya mtihani wa KCPE kutafutia wanafunzi wao nafasi katika shule za sekondari. Hivyo basi ni vyema waweze kukamilisha zoezi hilo ndipo waweze kuachia matokeo rasmi ya mtihani wa KCSE. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kuhusiana na kuahirishwa kwa kutoweza kutangazwa kwa matokeo ya KCSE? Na ikumbuke kwamba siku ya jana grading system iliweza kuachiwa ili wanafunzi waweze kujitayarisha jinsi ambavyo wataweza kupokea matokeo yao ya mtihani ama kidato cha 4.